Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mashabiki wa muziki wa rapper Tekashi 69 wameonyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho amekifanya kwenye moja ya post ambazo ni latest alizozishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ana wafuasi zaidi ya milioni 22. Ni alishare mjumuisho wa video hizi pamoja na picha. Kwanza video kwanza ikimuonesha akiwa kwenye private jet, kwa ndani ameshikilia viburungutu vya fedha. Yeye mwenyewe amedai kwamba ameshikilia kiasi cha fedha takriban dola milioni 1 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.3, na kwenye caption akasema kwamba nikielekea New York na kuwa amebeba kiasi cha fedha dola milioni 1 kama nilivyokuambia. Kisha kitu ambacho mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa ni kutaja location, yani eneo ambalo yupo kwa kuachia address na kusema kuwa tena kwa kutaja sehemu ambayo ndege hiyo inaenda kutua, yani eneo la airport. Akasema kwamba ni Airport Road, Moorestown, NJ 07960. Kisha akasema kwamba yuko peke yake pamoja na videographer wake tu na kuna mtu mwingine ambaye atakuwa kwenye eneo hilo. Na kwenye mjumuisho wa videos pamoja na picha zingine kwenye hii posti akamuonesha kuna moja video hapa akiwa anaweka fedha hizo kwenye bag na picha zingine pamoja na videos zikimuonesha akiwa tayari amekwisha kutua na amekuja kupokelewa na magari yake ya kifahari ambayo ameyapamba kwa rangi ambazo anazitumia. Sasa kutokana na yeye kuweka wazi location kwa eneo ambalo yupo, na hii kwa rappers hasa wa sasa ambao wamekuwa wakiwinda kutokana na kutembea na vitu vya thamani pamoja na fedha nyingi kama hivi Tekashi ambavyo amefanya, imekuwa ni hatarishi sana, kwani kwa mwaka 2022 mmoja kati ya rapper ambaye tayari alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye game PNB Rock alifariki kwa kupigwa na risasi kwenye shambulizi baada tu ya mpenzi wake kuachia location kuonesha sehemu ambayo wapo, na hivyo kufanyiwa uvamizi na kupigwa na risasi kisha muuaji kuondoka na vitu vya thamani ambavyo alikuwa amevivalia PNB Rock. So kwa hiki ambacho Tekashi alikifanya kuonesha, yani kuthibitisha eneo la airport ambayo yanaenda kutua kwa hiyo private jet ambayo alihusu, lakini pia akiwa na viburungutu vya fedha, kiasi kikubwa cha fedha, mashabiki kwenye comments walionyesha kutokufurahishwa, ambapo kila mmoja alikuja kumponda na kusema kwamba si sahihi kwa alichokifanya kuachia location, kwani yeye mwenyewe anafahamu kabisa kwa sasa rappers kama hao wamekuwa kiwindwa, na wengine wakisema kuwa inafahamika wazi ni rapper snitch na maisha yake yapo hatarini kwa hiki ambacho amekifanya sio sahihi, na wengine akisema kwamba hivi ndivyo ambavyo mnapatikana kwa sababu mnakuwa wawazi juu ya sehemu ambayo mpo, so hata kama mkiwa attacked mnastahili kabisa. Haya ndio maisha ambayo tangu mwaka 2022 amekuwa akiishi rapper Tekashi 69, hasa kwa kuonesha ufahari wake tangu awe mtu huru, yani arejee kwenye muziki miaka kadhaa, atoka kwenye maswaibu ya kukamatwa, and sometimes amekuwa akishare videos akitoa msaada kwa watu wasiojiweza, lakini pia kushare luxury lifestyle ambalo amekuwa nalo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.